Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa neema yake ajabu na kwa ulinzi wake. Ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, kwa sababu hakuna aliye kama yeye. Ni siku njema ya leo Mungu amekupa ndugu, Mungu amenipa. Lakini ni siku ambayo nataka nikakuletee neno la Mungu katika siku njema ya leo. Neno la Mungu linasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamleta mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumleta mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, unahitaji kumwamini Bwana Yesu. Unahitaji kumwamini Bwana Yesu kama unahitaji uzima wa milele. Na kumwamini Bwana Yesu kunahusisha mambo mawili. Jambo la kwanza, kumwamini Bwana Yesu ni kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, kumwamini Bwana Yesu ni kumpokea awe Mwokozi wako. Kwa hiyo mtu anayeitwa mwaminio ni yule ambaye amemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na amempokea sasa. Pendo nenisikiliza, unahitaji kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hakikisha tu mpendwa, unamwamini Bwana Yesu. Mwamini Bwana Yesu, mpokee Bwana Yesu, mwelewe Bwana Yesu, kwa sababu alikuja ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mimi na maisha ya kwako wewe mpenzi mtazamaji unayenitazama. Pokee Yesu leo, utafanya vyema sana. Pokee Yesu leo, utafanya jambo kubwa sana la maisha yako. Nini kitatokea ukimpokea leo Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Jambo la kwanza, atakusamehe dhambi zako zote. Hata kama ulifanya dhambi za namna gani, hata kama unadhani huwezi kusamehewa, Yesu ukimpokea leo anakusamehe dhambi zako zote. Haimsumbui Mungu kukusamehe dhambi zako, ila unachotakiwa kufanya ni kutubu katika Kristo Yesu, ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini jambo gani lingine inatokea ukimpokea Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Jina lako wewe linaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kama jina lako likiandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni, ni heri kwako, kwa sababu hata ukiondoka duniani unaenda kula aliko Kristo. Neno lake linasema alikuja kutuokoa, halafu akapaa kwenda mbinguni kuandaa makao. Hayo makao si kwa ajili ya nyani na ngedere, hayo makao ni kwa ajili ya watakatifu, ni wale waliompokea kama wewe, wale ambao wameamua kuishi maisha matakatifu. Pendo wangu unanisikiliza, na kusihi mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokee leo mpendwa, unayo leo siku nzuri. Tuko mahali hapa, tunaona magari, tunaona watu wanatembea. Ni kweli kabisa mambo ya ulimwengu yanaendelea, lakini na siku ya mwisho ipo na hii karibu. Bwana Yesu yu karibu kurudi kulichukua kanisa. Pendwa, ni nafasi yako kuokoka. Nakupa wito huu kwa ajili ya wokovu. Pokee leo Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokee leo Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa rafiki yule aliye tayari, amelisikia neno hili la Mungu, anasema niko tayari kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Rudia maneno haya, sema: E Mungu Baba, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, dhambi ninazozikumbuka na dhambi ambazo sizikumbuki. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kwenye vitabu vya kuzimu vyote. Liandike sasa jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo Mwokozi, karibu maishani mwangu, ninakupokea sasa uwe Bwana na Mwokozi wangu. Takasa roho yangu, takasa nafsi yangu na mwili wangu. Ninakuja Bwana msalabani kwako, naomba damu yako ya agano jipya initakase, itakase mwili, itakase nafsi, itakase na roho yangu. Nakushukuru Mungu Baba, maana umenisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote na makosa yangu yote. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuliandika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Nakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Ndugu yangu, kwa sala hii umeokoka hakika.
Tafuta kanisa la kiroho wanaomhubiri Yesu Kristo, wanaohubiri wokovu wa Yesu Kristo. Kajiunge na watu wale ukakulie wokovu. Nami naomba nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sante kwa ajili ya rafiki yangu huyu ambaye ameamua kukupokea Bwana Yesu, ukafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kazi yako ni kuokoa Bwana. Asante maana umechagua kondoo. Asante maana umemwokoa huyu. Naomba umsaidie katika maisha yake, aishi maisha matakatifu, maisha yanayokupendeza wewe siku zote za maisha yake. Ninambariki kwa jina la Yesu, nikimwombea uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, tenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Amen, amen.